Unasema chéri, leo hapana, mi sijisikie vizuri langu.
Sasa wenyewe wanazoeana,
Inakuwa kama vile ukisema vile unafanya zambi.
Wenyewe wanazoeana, hauhitaji hata kusema no. Mpenzi wako yepeke ataona, anasema mama hayuko tayari, kwa sababu
Pasta, ni kidogo wenyewe wanaangaliaka wapenzi wao.
Body language ina communicate. Ndio maana Biblia inatuoji ya kwamba tuwajue watu ambao tunawaoa. Iko vizuri sana umjue mtu ambaye mnaishi naye, yaani mke wako asiwe mgeni kwako.
Pasta,
Ndio.
Tuko hapa njia ya kukuuliza maswali ya wamama.
Asante sana.
Inaonekana mabunyumba ya mingi mwanamke akisema neno hapana, no, kwa mume wake inakuwa kama vile anatenda zambi. Kama mi sijua kama unanisikia pale.
Nakusikia.
Leo anaweza kulamuka na hajisikie kufanya kitu yoyote, anakwambia hapana, kwa siku ya leo sitaki kufanya kazi mnyumba, make sitaki kufanya kitu yoyote, mi sijisikie bia mkichwa, nataka nikuwe tu mi peke, nisifanye kitu yoyote, no. Sitaki watoto, sikutaki, sitaki hata kufanya kazi yoyote mwe nyumba, nataka tu make kichwa yangu kikuwe pamoja, njuu misisikie bien. Ile tu kusema no inakuwa kama unafanya zambi mkubwa sana.
Ndio.
Inaweza pia kukua kama vile mume anakuya anakuambia kwetu wanahitaji msaada, na hapo bakwenu banashinda be natafuta msaada kila wakati.
Ndio.
Unasikia mnasemaka ndio ndio, mnabasaidia, lakini kwa hiyo siku mke wako anaona kama binapita, anakwambia hapana, chéri, hii turi hapana. Inakuwa kama vile ile hapana akiisema kama vile ni zambi. Maanake hapashwi kusema hiyo hapana. Kutendo la ndoa, mwanamke akisema chéri hapana leo, inakuwa kama vile ni makosa ya nguvu sana mbele ya mwanaume. Eske mwanamke kusema no ni zambi?
Hapana, no. Tukisema no ni zambi tunasema vibaya. No haiwezi kuwa zambi, na kama gisi nasema no pia inaweza kuwa zambi, kwa sababu zambi haiko tu maki, tuseme ndani ya Biblia zambi haiko tu mambo ambayo unayafanya, pia na mambo ambayo unakatala kuyafanya inaweza kuwa ni zambi. Kama gisi nakuwaga nasema kuna utofauti wa mila na dini. Dini ina nguvu sana juu ya mila, lakini kuna nyingine fasi mila inakuwa na nguvu sana juu ya dini. Sasa kati ya sisi wa Kristo tukianza kusema no ndani ya ndoa, sasa hivi tunaongelea ndani ya ndoa, hatuyasema no kwa sababu niko na binti wangu, niko namfundisha kusema no kwa kitu chochote kile ambacho hakileti matunda ndani ya maisha yake. Tunapaswa kuwafunza watoto wetu wajifunze kusema no kwa vitu ambavyo havifai. Na ile kumfunza kusema no inamsaidia sana wakati anakuwa yeye mwenyewe. Yeah. Lakini sawa, tukishakuwa ndani ya ndoa, no inatusaidia wala hapana. Yeah. Ni kwamba ina depend ni vitu gani ambavyo tunavisemea hapana. Kwa mfano wewe ulileta mfano wa kwanza. Unaamka siku nzima unasema leo najihisi, tuseme ni hii haikusiiti kama ni
Najisikie na haiko kujisikia, mimi sijisikie mzuri kichwani, mentally I'm not okay.
Asante sana.
Na mimi kwa siku ya leo sitaki kufanya kitu yoyote na watoto na wewe sitaki, lani muniache nikuwe peke yangu. I have to be alone.
Asante sana. Mimi najuwazia swali haiko kusema no. Ni gisi unaicommunicate kwa partner wako.
Pastor.
Sasa nikupatie mfano.
Unaambia mtu vile kisha anza kuambia hauwezi, hauwezi lamka mwe kitanda saa hii, hauwezi kusema no kwa siku ya leo.
Ndio nimekwambia.
Lazima usaidie kitu yoyote mwe nyumba. Haiko hata kusaidia, lazima hii ni majukumu yako. Mtu anakuambia vile.
Mi nitakupatia mfano. Wakati mmoja natoka kazini, nimefika nyumbani, nakutana nyumba iko kimya, mama akupiga, mama akufanya hata kitu kimoja, wangali na mtoto kitandani. Sasa nawaza swali ambao iko ya kujiuliza ni kwamba huyu mtu akuagi hivi, kwa nini leo vitu viko hivi?
Pastor, wenjo, hey, wenjo wenjo uko na ile question.
Sasa ikabidi Sasa ndio gisi ndio gisi vinapaswa kuwa ya.
Maki unajiuliza njo unampenda si vile?
Kitu cha kwanza ni upendo.
Lakini kwa watu wengine Ajiulize kwanza, huyu mtu mbona akwagi hivi, lakini kwa nini leo hamsogelea hata kumuuliza ni nini?
Sasa swali ya kwanza.
Pale pale ashaanza foka.
Sinyo niko nakwambia swali ya kwanza yangu ya kwanza haiwezi kuwa kwa nini leo hakupiga? Kwa nini leo haukufanya hivi watoto? Hapana, siulizage hivyo. Nawaza mimi kikubwa ni kwenda unamuona mpenzi wako unamuuliza jambo kwanza. Umeshinda aje? Ni nini? Lazima ujue kwa sababu wewe uko ukaribu kwake, wengi wanaweza kalilia, wengi wanaweza kaambia, kwa sababu kama yuko nomo unajua kwamba anakuwa anashughulika. Sasa leo imekuwaje vitu viko hivi? Hicho ni cha kwanza. Sasa iko tofauti. Mimi naamka tu, wewe tunaamka tu asubuhi, unaamka kwenye unaambia mpenzi leo, yani hapa niko flat. Sitakupigia, sitafanya hivi, sitafanya hivi. Wewe tu unasema hautafanya, haunipatie sababu gani? Kwa sababu
No, mimi nakwambia mimi sijisikie tu mzuri mkichwa bien leo.
Unaweza kuwa unajisikia hujisikii vizuri mkichwa, hujisikii vizuri kwenye mwili, unasikia kwamba haiko nomo kwako kufanya vile vitu, kwa sababu hata naona visi hivi vitu ninafanya sikufanya hivi, ni majukumu yangu, sikuyafanya kwa ajili ya sababu fulani. Sasa yule partner wako ambayo hawezi akakuchukulia ule mzigo, mimi nawaza ni makosa, kwa sababu kama kisi nimekuambia, wakati nimefika nyumbani nina swali ya kwamba ni kwamba mpenzi wangu yuko je, mke wangu niko vizuri? Kwa sababu kama yuko vizuri nakutanaga nikingali tu mlangoni, manukato yani wali pilau inaanza nukia kwenye mapua, najua nimefika. Lakini leo ni nini? Cha kwanza ni kwenda kumuuliza mpenzi wako, jambo, unashindaje? Uko vizuri? Nitakupatia wengine mfano. Unajua kama Wakristo wengi kwamba kwa mfano wa kukuja kanisani, nachukua simu kwa mfano, nampigia simu, halo, ningali nasema halo, na anaanza kuna oh, pastor, sikukuja kanisa. Mimi naambia siko nakuita nikuulize juu ya nini nakuja kanisani. Niko nakuita nikuulize unaendeleaje, uko bien? Yanajuazia mimi niko yeye anataka aje kanisani. Mimi swali yangu haiko wewe kuja kanisani. Kwa sababu ukija kanisani na hauko vizuri, utaniletea ingine matatizo pale kanisani. So ni mzuri uje kanisani uko vizuri. Swali langu la kwanza, unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe, uko vizuri? Ye kuliko anijibie swali mimi namuuliza, nafika naambia, oh pastor, unaona leo sikuja ukanisa juu baba kukuwa na transport. Mimi nakuuliza habari ya baba na watoto. Sasa kwa sababu umeshajitia ndani kwamba pastor anahitaji uje kanisani, inakuwa tatizo. Na mundoa ni vile. Unafika ndani ya nyumba, kitu cha kwanza unaanza kusema, oh, mbona ukukosha masani? Mbona ukupiga chakula? Haoni kama muda umekuwa mbali?
Tatizo.
Hapana. Ni kufika kwanza umuone kwanza mke wako. Haiwezi kuwa tu mke, unaweza kuwa ni mume wako pia. Umekuta amefanya vitu ambavyo viko tofauti na jinsi unamjua. Swali sio kufika unafoka. Swali ni kufika ujue kwamba usalama wake ukoje. Uko vizuri. Heshima na upendo ndani ya ndoa ni vya muhimu sana. Yaani gisi utavisema vitu inaweza ikaleta tafsiri tofauti.
Lakini problem pastor yenye tuko na face manyumba mingi mingi ni ile ya kusema Bwana anataka heshima mbele ya upendo. Na Mungu alishakupatia hiyo ile kazi ya kusema mpende mwanamke kwanza. Ukimpenda mwanamke kwanza, heshima haitakuwa tatizo hata siku moja. Sema kwa mwanamke shindakana, njube kwako nabo bali washindakana pastor. Kwanza anakamata ile mapenzi yako kama vile ni bure, for granted.
Ana misuse.
Maki unampenda mpaka anakuona kama vile uko pumbafu.
Unaona kibibilia ni kwamba kila mtu afanye majukumu ambayo Mungu amempatia. Na utaona maresult yanakuwa mazuri.
Hakutakuwa shida hata siku moja.
Hakutakuwa shida. Kwa sababu kosa la kwanza lianzaga ni kati ya baba yetu Adamu na Eva. Wakati Mungu anaanza muuliza Adamu, umekula naka, kuliko ajibie swali wanamuuliza, anaanza kusema nijue yule mwanamke umenipatia. Hataki kuchukua responsibility. Ulifanya kile ambacho wewe nimekwambia. Na Mungu hata kuulizaga ya kwamba oh, mimi huyu mwanamke simpendagi jua ni heshima yake. Ni nani mwenye ataanza? Biblia, wewe njoo unaanza kumpenda mwanamke. Vitu vyote vinaanzaga na baba, kwa sababu baba ni kichwa cha nyumba na yeye ndio kiongozi. Fanya majukumu yako.
Pastor, Bitaanza yeye na baba. Unakuta baba mnyumba hapenda hata kukamata kikoropa asaidie mnyumba. Hata masani, hata chakula, hata kusaidia watoto. Hataki kuanza.
Hapa mu diaspora kwenye tuko, ndio maana nakwambia wababa ambao tumetoka nao kule nyumbani.
Tuko, Hata mu diaspora, pasta, kuko watu wengine ni bariche, beko na ile msaada ya kusema possibilité ya kutafuta batu bakubafanzia kazi, banaregeza vitu vya nyumbani bekwako. Sonaona kama vile wazungu wanaleta ba au pair nini tusa maki ule mtu ko pale kumsaidia watoto kazi za munyumba, lakini si hapa benye tunafika hapa utaenda leta mtumishi utamlipa nini?
Hapana, mimi ninawaza pia kingine, unapaswa ukompea mahali ambapo tupo. Ni kama vile nikwaga na tazama kule nyumbani ambapo tunaishi, unajikuta ya kwamba mke wako akizaa, wadogo yake ya mke wako wanakuja, unapata misaada ya mingi.
Ndiyo.
Na ingine culture pia, hata kama ndani ya imani unaweza ukataka kusaidia, lakini hawakuruhusu kwa sababu wanamke wako wengi pale wanasaidia. Sababu, lakini mahali ambapo tunaishi kama hapa ku diaspora, kwenye hauna ndugu ambaye atakusaidia hata nini, mnaishi katika hali ya kusaidiana ili msielemeane na muweze kuadibisha watoto kwa adabu mzuri. Mungu wakati anatuumba, kitu cha kwanza aliweza kumuumba, alimuumba Adamu wa kwanza. Ninawaza wakati alimuumba Adamu, Adamu akamletea mke wake kama msaidizi. Hakumleta mke wake kama mtu ambaye anakuja kuwa mfanyakazi. Hapana, alimleta kama msaidizi kwa sababu ukumbuke Hawa anatoka ndani ya Adamu. Na anayempenda mke wake aseme anajipenda yeye pekee kwa sababu ni parti ya mwili wake. Sasa ikifika vitu ya makazi hivyo, watu wengine wananiulizaga, "Pastor, Biblia nasema kweli bwana atakosha masahani?" Nikasema Biblia haiwezi haisemi kama ita, lakini nauliza kama uko kiongozi unaweza ukakosha masahani.
Mi nawapatia mi example, kama uko chef wa nini wa kampani moya hivi, eske unaweza ile siku mtumishi hakukuya utabiacha hivyo hivyo wala utavala tenue na unaingia kusaidia?
Mahali mengi nimetumika, naonaga hata chef anasimama, anaingia anaenda kusaidia kwa sababu anajua ya kwamba hii maisha ambayo tunaishi ndani ni teamwork. Hata ndani ya ndoa ni teamwork. Ndani ya ndoa ni teamwork, baba kiongozi, mama naye anafata na watoto nao wanafata, kwa sababu ujue ya kwamba vyote unavifanya ndani ya ndoa ni juu ya mafanikio ya ndoa yako we peke, ni benefit yenu nyinyi wote. Kama mke wangu haiko kukazi kwa mfano huko, sasa watoto watafika wanakufa na njaa, nichunge mpaka atakuja?
Hapana.
Hamna.
Ku batu bengine anekala kabisa benasubiri nani bibi akuye njo apige, yeko na télécommande kule, eko naangalia mafutubolo tu se nachunga tu mwanamke arudie.
Hapo inakuwa Hapana, hiyo hapo ndio ini nikwambia ndoa zinakuwa na ma values ambayo zimejengewa eko. Na unakia kutana ya kwamba mimi siwezi nikaingia ndani ya ndoa ya mtu niseme juu bwana amekaa kwenye télécommande, bibi njoo akuje apige. Nifikie naanza kusema hiyo ni makosa. Kwa sababu huwezi ukajua kama ule bwana na yeye pako vitu anafanyaga venye ule bibi afanya. Kwa mfano nimeenda ndani ya ndoa moja nikasikia wananambia kwamba pastor, mimi sikuwagi napiga, mi kazi yangu tumeshasikilizana hapa ni kutoa snow nje, kupanga, kuvunja miti kule, kutia hivi humu ndani, na penyewe mama naye kazi yake na yeye ni kupiga.
Afanya.
Unakia kutana vitu vina wameshasikilizana, wako na mikataba ya kwao.
Masha kudivide manani.
Sasa wewe ukiingia ndani unaanza huyu bwana apigagi huyu, hii ndoa inaonekana ni ya mubaya sana. Utakuwa unafanya makosa, lakini kama mama binamuima amani ya kwamba ametoka ameenda, bwana vimeanza kumukera, manake haviko vitu wamesikilizana, hapo inakuwa ni matatizo.
Hapana. Hapana. Lakini sasa mwanamke hawezi kusema no kama ile siku hajisikie kutendo la ndoa, njuu kuko bababa bengine nakwambia hapana, mwanamke hawezi kusema hivyo, na akisema hivyo yeye anatoka nje anaenda ku wengine wanamke.
Tendo ya Tendo ya ndoa iko complex. Kuna lugha zingine ndani ya ndoa hazikuwagi zinatumika kwa sababu haziko lugha ambazo zimeintroduce. Nimekwambia Damarsiali, kitu kinawezekana ndani ya ndoa ni kwamba huwezi ukacommunicate ndani ya ndoa kama kisi una communicate kwenye market. Sio kusema ngo ninakuja na mimi siwezi nikatoka fasi kwenye ninatoka nakuja, "Ah, mama fulani, leo nakuhitaji." Kisha mama fulani ananijibia, "No, leo sina muda."
No.
Unaviona tu ya kwamba viko bizarre.
Hapana. Au hawezi kusema no. Unasikia unasema, "Ah, chéri, leo hapana, mi sijisikie vizuri langu."
Sasa wenyewe wanazoeana,
Inakuwa kama vile ukisema vile unafanya zambi.
Wenyewe wanazoeana, hauhitaji hata kusema no. Mpenzi wako yepeke ataona anasema mama hayuko tayari. Kwa sababu
Pasta, ni kidogo wenyewe wanaangaliaka wapenzi wao
body language ina communicate. Ndio maana Biblia inatuoji ya kwamba tuwajue watu ambao tunawaoa.
Iko vizuri sana umjue mtu ambaye mnaishi naye, yaani mke wako asiwe mgeni kwako na mume wako asiwe mgeni kwako.
Lakini pasa viko vigumu kujua mtu ava ya kuoa. Si unajua hii ndoa zetu za si Ah, okay, yeah.
Amna gisi mnaendelea mnaishi, mtaendelea mnajuana juu, kwa sababu sikia nikwambie, ndani ya ndoa body language ina speak more than voice language. Manake maneno yanaweza kuwa yanasema kidogo kuliko gisi mimi nikikutazama. Kuna wakati ukimwona mume wako hivi unajua kwamba hayuko vizuri gisi tu alivyo, kwa sababu body language yake inasema mingi sana kuliko gisi unaweza kumjua.
Lakini ku bengine watazamake body language, pastor. Ulishasirika, hauseme nothing, mtu akuuliza hata kama ni uko vizuri, mbona leo mi naona kama
Ndio yale tunaongea mawasiliano. So unaona hivi tu tuko tunaongea vya mano no, hapana, vya kuomba ruhusa. Unajua kama hivi vyote havikuwagi na place wakati marriage relationship iko vizuri na ina based kwenye ma values ambayo ni ya Kikristo ambayo yanajenga ndoa vizuri. Kila mtu anakuwa nafasi yake, mume ana nafasi yake, mke naye ana nafasi yake, na watoto wanajua nafasi yao. Na ndio maana kama ndani ya marriage misingi yake hamuna vision, hata nikwambie marriage yoyote haina maono, hiyo marriage haiwezi kafanyikiwa, kwa sababu marriage ni kama organization kwamba ndani ya organization hamwezi kuwa tu mko mnaenda, hamuna vision, hamuna values, hamuna hata ukisema hizo values kama marules na wala maregulation yako ndani ya hiyo nyumba. Kwa mfano sisi ndani ya nyumba kuna vitu ambavyo vinatufanya kuwa sisi familia na tunakuwa na vision ambayo tunaienda iko na lazima tuifikie. Sasa katika ile vision tunakuwa nao inatufanya zile values zetu hazitumiki tu sebureni, yani kusalo, zinatumika kuchumba, zinatumika hata tukiwa mahali popote tupo, kwa sababu zinatufanya tuji identify. Kwa mfano hizo values huwa zinatumika, ujiulize mke na mume wanadiscuss vitu vyao katikati mu public, wako wanadiscuss yani. Yani kwa nini usichunge mufike nyumbani? Unamwona kwa mfano mume wako amefanya kitu ambacho haikufurahishe, wala mume wako mke wako amefanya kitu haikufurahishe. Kuna nafasi nimeona kabisa mke anamvamia mwanaume, naambia chéri, hivyo vitu mimi sivipendi, hivyo vyako unafanya hapo sipendi kabisa, wala anafika anabadilisha na body language, yana anasirika na wako kusikukuu yote inaharibika.
Eh? Hapana,
Unaona hizo values za hivyo haziko nzuri.
haiko Value hata ile ni kushinda kujua relationship ni nini, bunyumba ni nini. Njuu hawezi tu kufika fazi miko namjibia bwanangu vile, ce n'est pas normal.
Wala Bwana namuita bibi, we haukuagi na akili we muwatu hivi.
Haiko normal. Aha, si unaona?
Unanisikia? Yani mpaka na wewe mwenyewe unamshindikiza rafiki yako, unajisikia kwamba huyu ni mke wako, usikumuita ngo hana akili.
Hapana.
Eh? Unishasikia mwingine anamwambia wewe na unakuaga pumbafu pumbafu tu unajikogota kogota.
Ah.
Yani mpaka unajisikia kwamba wewe ndio unaanza kunyoosha sasa maneno. Mama fulani fanya uingie mbio tuende. Yani unajisikia aibu wewe peke. Hizo values.
Unasa watu wa mingi, pastor, wanakosa kindness.
Ah, unaona Ukisema kindness utakuwa watu wanaweza kuwa wako kind.
Being kind. No, you cannot be kind. Hawezi kukuwa mtu mzuri na Roho Mtakatifu isikuambie kwamba gisi unamwongelesha mwenzako sio vizuri. Because I believe Roho Mtakatifu inatuongeleshaka. Inakwambiaka kama what you are doing here. Na utasikia roho inakuwa buzito kama uko na Yesu ndani mwako.
We unavisema hivyo kwa sababu umefikia ile nafasi. Kuna watu ambao haiko kusema ni mtu niko naongelea mbali, yuko mkanisa anatoka kuhubiri kwenye madhabahu, yana anafika nje, kisha anamuita mke wake, mama fulani, we unakuwa sa mpumbafu pumbafu, hivi vitu vyenyewe uko unafanya, yaani katikati ya watu. Uwezi ukachunga ufike tu nyumbani umwambie mama fulani, vile vitu umefanya pale sio vizuri. Unaangalia mahali muko fasiko utaongelea, unakia kutana pako zingine values zimeshaenda over time na zimeweza kufanyiwa kama zinakuwa normalize, maana zimekuwa kawaida. Yeah, sa tukishavifanya vinakuwa kawaida fasi kama hiyo, unajuazia kwamba unafikiri, unajua swali ni kwamba akisema unajuazia ni rahisi kumwambia mume wake no. So unafikiri unaona kwamba kuna pressure fulani ambayo ipo, kwa sababu hata kule nje ya heshima hamna, hata kitandani heshima haiwezi kuwa inapatikana.
Hamna.
Sasa kitu chote nimekwambia vinaenda na relationship ambao watu wanayo.
Haiwezi kuwa,
Je, nitaweza kuwa mu relationship ya ndani ya ndoa, ndani ya mke wangu, yani nione kwamba nitaweza nikamwambia kila kitu, kwa Kwa sababu ninajua kuna ndoa zenye nimesikia mwingine anasema hivi, siwezi nikamwambia mume wangu, ya nikimwambia hapana. So, maana unafuka unaona kwamba kuna kasoro ndani ya relationship ambayo mumeijenga, haiwapatie nafasi ya nyinyi kujiexpress. Ndio unakutanaga mwanamke yuko anapitia vitu huko bwana hajui, wala bwana yuko anapitia vitu huko bibi hajui. Sa kwa hiyo kwa kuweza kurahisisha hii swali ya ndio wala hapana wala no, inaomba watu waweze kutumika pamoja, wajuane, wakuwe na relationship. Hakutakuwa ya maswali. Wewe tu ukimwona mwenzako unafika unajua kwamba mwenzangu hayuko vizuri. Kwanza kuliko muulize vile, unaweza toka, unajua kwamba unaweza ukamleta kwenye mood, unaweza kwenda unamwona leo afurahi.
Yeah, unaweza kama unaona mwenzako leo anasema mi langu hapana leo.
Unakimbilia unatengeneza kakitu mpaka saa moja hauhitaji hata hivyo ya kusema leo, unaweza ukamrudisha hiyo leo leo na anaitika tena kuliko kuja kumuuliza. Ukimwona tu sasa, mama akwagi hivyo, unakimbia unaleta kitu.
Acha nianze kufaa vitu vyenyewe vina
Mama, nimekuletea kachai kwanza ukunywe kakafe kakuchemshe.
Ndio maana mi nasemaka pasta ni mzuri kujua love language ya mwenzako.
Maongezi.
Mwenzako kama iko ku bad mood na unajua huyu mwenzangu anapendaka kumwongelesha vitu vya mzuri njoo atoke kwenye bad mood, utajua vya kufanya. Mwenzangu kama anapenda service, utajua kwenda mujiko ama hata kama upende kwenda mujiko, utauza chakula nje kule anakuta ishakuya, unekala naye unaanza kumwongelesha, utaona ile mood inatoka.
Vitu vyote kukiwa mawasiliano mazuri ya kimungu, yani Roho Mtakatifu kama jinsi unasema ameishi ndani yetu, yale ambayo Yesu ametuambia tufanye tuyafanye. Cha kwanza Yesu anatuambia tupendane sisi kwa sisi wenyewe. Na challenge kubwa ni kwamba wapende ndugu zako kama gisi unajipenda mwenyewe.
Unavyojipenda, yeah.
Kuna watu ambao hawajipendagi. Sasa kama ujipende utaenda patia vitu vyenyewe hauna. Unakia kutana mtu background yake anaishi kwenye trauma. Yeye ndo gisi walikuwa wanamtreat. Na anajua sasa hivi ndo gisi wanakuwa wanatreat watu wote. Yaani unakuja kukutana haikuwa anafanyizia intentional. Yuko anafanya anajuazia ndo gisi wanafanyaga.
Njo gisi ndio normal,
Na ndio maana ni vizuri unaenda vizuri na mtu kama huyo pole pole ili umsaidie usije ukampoteza. Na we kusema no yako ufuko unatafuta jinsi utavisema emo. Ni hatari.
Yeah. Hey, ile kusema lakini lazima hata mwanaume hata mwanamke ni it's allowed. I think it's allowed, leo kusema no leo, kwa siku ya leo mi sitaki.
It's allowed kusema no.
Kwa siku ya leo hapana.
Sasa gisi wewe uko unavisema, gisi uko unavisema, sio niko nakwambia.
Unaona?
Huwezi ukasema mbele ya mume wako, bana, kwa siku ya leo hapana. Nimekwambia kama hatujifunze.
Hapana hivyo hivyo pasta, na wewe uko na vya grave.
Asante sana. Ah, wewe jinsi uko unavisema.
Mwenzangu anakuwa anaambia, ah, chéri leo hapana, mimi sijisikie tu. Problem nayo inakuwaga ni kumaton ya gisi batu banaongea.
Ndio.
Unakuta mtu anaongea na ton ya kazarau moya hivi. Mpaka unajisikia roho inauma.
Aha, so unasikia kama sapo mawasiliano yanakuwa yanachangia sana mwivyo vitu. Kwanza gisi atakuja pia inaweza ikabadili hata mawazo yako. Hata kama acha nikwambie, natafuta nikwambie tu ni siri kubwa. Vile vya kusema no mara nyingi vinaweza vikaisha kwa dakika. Inaimba tu uredefine tu.
Kumjua mwenzako gisi ya kumutoa kwenye no kumuleta ku yes.
Mambo mengi yanaenda ni kutokujua. Hata mke anaweza kumwambia bwana, bwana anasema no, sijisikii. Biblia anasema ya kwamba aseme Adamu akamwangalia mke wake akasema huyu ni mifupa ya mifupa yangu. Damarisiale oneness ya kwamba umoja wa mke na mume unaenda beyond kusema tu na maneno. Ya. Na ndio maana kama hauta cultivate uchimbe, hutaendaga una enjoy ndoa, kwa sababu ndoa ni paradiso. Kama unaitengenezea mazingira mazuri na unaishi ndani vizuri. Yaani kuna mtu ameniambiaga mundoa mtu aweza kasirika. Mundoa kuna nafasi ya kusirika. Unaweza ukasirika, lakini swali ni kwamba unasirikaje? Yaani unaweza ukasirika mpaka usimuongelesha partner wako.
Yeah, pastor, mi naweza. Mi nasirika ile muda ile mi sitaki kukuongelesha. Lakini lazima nitoke kwa hiyo mood after.
Asante sana. Yeah.
You know.
Hiyo mood na mimi napashwa ni allow ya kwamba huyu ni mwanadamu ana feelings.
Anaweza kusirika.
Anaweza kufika. Sasa swali ni kwamba najua inakuwa sasa how long? How many hours? How many days? Juu nasikia wengine wanafanya one month.
No, Kama mie, mtu kama mie naweza kusema sisirikagi for so long.
Unasema how many hours?
Naweza kuwa mi nasirika, mi nalalamika, manake within 20 minutes mi nafoka, mi najisemea semea, kisha nikisha tu maliza.
Basi mimi nenda na kujimwangia mai inaisha.
Asa unasikia wewe ni 20. Mimi nishasikia mtu amesirika one year.
Ah, ile njo ile tunapasha uvunja zile ndoa za vile zisikue.
Yes, kwa hiyo
Tunapasha kubambia gisi kama hiyo sio ndoa.
Yes, kwa hiyo ni kuchallenge.
Bora kuachana kuliko kuikala vile. Njo bale njo beko nafundisha watoto mbaya, pasta.
Lazima tujenge ndoa na ni majukumu na ni majukumu.
Na beko nafundisha watoto mbaya. Njo generation ya kesho tunapasha kutuijenge, ni sie njo tutaijenga.
Amen, amen, Amen.
Unaona? Ile kukala bazazi bamingi wanekala munyumba haongee na mwenzake. Iko nafaa vitu vya tres important, anakamata madecision ya nguvu sana na haongee na mwenzake.
Kwa muda.
Na batoto banaona kama c'est normal.
Anahama na chumba, anahama na chumba, batoto wanaona baba anaingia kule, mama anaingia kule,
Hapana.
Vinaharibu ndoa, na watoto kama ndoa inakuwa vile wanakuwa disturbed, hata kukomaa kwao wanakuwa na tatizo psychologically.
No, bale watoto bavile wanakia njo kuvuruga watoto yetu, pasta. Unaona mi niko nafaa nguvu yangu watoto bangu na balea katika upendo.
So kwa hiyo
Na naambia heshimia kila mtu na upende kila mtu. Mwenye hakupende basi unamwepuka.
Ndio.
Lakini umuoneshe upendo.
Amen.
Lakini unakuta watu wengine habako nafanya hiyo kazi. Ukute mtoto wa huyo mtu akutanani sasa na mtoto wangu. Tunaona kama mi njo ndammaliza sasa.
Ah, hapana, unaona
Juu mi nimefanya kazi yangu, lakini mzazi mwingine hakufanya kazi yake.
ndio inawezekana pia mtoto wako abadilishe ule mtoto mwingine.
Atambarisha ashamaliza mtoto wangu.
Good characters zinaweza zikabadilisha bad character.
Pasa before Bad character can corrupt good character.
Ndio wanasema vile pia inaweza ikapita both ways.
Ah, lakini ashamaliza kwanza mtoto wako pasi.
Mtu ndio anaitika kumalizika yeye. Utangojea wakumaliza.
Na pasta, nawaza kipindi ya leo acha kiachie hapa.
Ndio.
Tutaendelesha next time.
Asante sana.
Asante sana, isikuwe mara ya mwisho kupita hapa. Tunahitaji sana mafundisho.
Tutarudia na tutaendelea kusaidizana.
Tunahitaji hii podcast ifikirie Waswahili wengi, wandugu zetu wengi. Tuko hapa njuu ya kuongea, kusaidia jamii, na mwenye anatafuta kupartager pia, karibu. Hapa ni studio ya kila mtu. Tunahitaji watumishi wa Mungu wa mingi, pia na wamama wa baba wenye kuna maexperience ya kutusaidia communauté iende mbele. Asante sana, tutaonana next time. Bye.